Hello, karibu sana Nuhu Online TV, na hapa kuna taarifa moja ambayo tumeipata ambayo inamhusu Goodluck Gozbert kuchoma gari alilopewa na nabii mkuu. Sababu yake itakushangaza. Habari za moto kabisa kutoka Nuhu Online TV. Leo tuna taarifa ya kushitua ambayo itakushangaza na ambayo imezua mjadala mkubwa nchini Tanzania. Mwimbaji maarufu wa nyimbo za Injili Goodluck Gozbert amechoma moja ya gari alilopewa na nabii mkuu Dr. GeorDavie. Unajiuliza kwa nini? Nini kilimtokea? Fuatilia hadi mwisho kwa sababu ukweli ni wa kushangaza. Katika hafla kubwa sawa hii hapa iliyofanyika Kisongo Arusha, nabii mkuu Dr. GeorDavie alimzawadia Goodluck Gozbert gari aina ya Mercedes-Benz pamoja na shilingi milioni 2 kwa ajili ya mafuta na matengenezo. Hii ilikuwa ni kama baraka kwa mwimbaji huyu anayejulikana kwa nyimbo zake zenye mguso wa kiroho. Lakini cha kushangaza ni kwamba miezi michache baadaye taarifa zimeibuka kuwa Goodluck Gozbert aliamua kuchoma moja ya gari hilo. Ndio umesikia sawa? Aliunguza gari hilo mbele ya watu huku tukio hilo likirekodiwa na kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii. Sababu zinazodaiwa na kitendo hiki, swali kubwa ni kwa nini? Watu wengi wamebaki midomo wazi wakijiuliza sababu za hatua hii ya kushangaza. Je, ni uamuzi wa kiroho? Je, ni mgogoro kati yake na nabii mkuu? Au kuna jambo kubwa zaidi tunalopaswa kufahamu? Baadhi ya madai yanayozungumzwa ni haya sasa. Wapo wanaosema kwamba Goodluck alihisi kuna nguvu fulani ndani ya gari hilo ambazo hazikuwa za kawaida. Wengine wanasema alihisi gari hilo lilikuwa jaribu kwake na njia pekee ya kujikomboa ilikuwa ni kuliteketeza. Wengine wanadai kuwa kuna mgogoro kati yake na nabii mkuu, jambo ambalo linazua maswali mengi zaidi. Kauli za nabii mkuu na reaction za jamii sasa. Baada ya tukio hili kutokea, nabii mkuu Dr. GeorDavie sawa amevunja ukimya na kusema, nimekusamehe kijana wangu. Hii ina maana gani? Je, kuna jambo la ndani zaidi kati ya wawili hawa ambalo bado hatujafahamu? Jamii imegawanyika. Wapo wanaompongeza kwa msimamo wake wakisema kila mtu ana haki ya kuchagua anachotaka kufanya na zawadi aliyopewa. Wengine wanahoji kama aliheshimu sadaka aliyopewa. Je, ni dharau kwa mtu aliyempa baraka hiyo? Huu ni mjadala mkubwa ambao hauwezi kuachwa hivi hivi. Tunataka kusikia kutoka kwako. Je, unadhani basi Goodluck Gozbert alifanya uamuzi sahihi kwa kuchoma gari hiyo? Unadhani kuna ukweli wowote sawa kwenye sababu zinazotolewa? Tupe maoni yako kwenye sehemu ya comment section. Kwa habari zaidi za moto kama hizi, hakikisha unabonyeza subscribe kwenye Nuhu Online TV, ugonge kengele na usikose video yetu inayofuata. Mimi ni Nuhu Godfrey na tutakutana kwenye video nyingine kali sana. Asante na nikutakie siku njema.